Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Utaratibu na maelekezo ya CAF.
Lakini kuhusiana na rungu zito ambalo limewadondokea Dar es Salaam Young Africans, wao wananchi wanasemaje? Watalazimika kulipa takriban milioni 11 za Kitanzania, si ndio?
Kabisa.
Kuclear kesi hiyo, si ndio?
Kabisa kabisa. Sasa hilo limetusukuma kumtafuta mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, Hassan Bumbuli. Vipi?
Kwanza naomba watu wafahamu kwamba hiyo sio mpya kwamba imekuja leo, isipokuwa kwenye media ndio mmeipata leo. Hiyo sisi tunayo tangu tarehe 5 mwezi wa 10.
Ilikuja lini hiyo?
Kwa maana hiyo leo tarehe 12 ni siku 7 zimepita, wiki nzima imepita. Sisi hiyo taarifa tumekuwa nayo, lakini kuwa nayo tu haitoshi, imebidi tuanze tangu tulipoipata tumeanza kuwa tuna majadiliano ya kujadili namna gani tunaweza kupigwa faini katika mambo ambayo matatu yaliyoainishwa pale ambayo sisi wote tulikuwa hatuhusiki nayo. La kwanza ilikuwa ni kuingiza mashabiki uwanjani. Hatukuhusika na kuingiza mashabiki uwanjani kwa sababu tulikataliwa kuingiza mashabiki uwanjani. Ili mashabiki waingie uwanjani, maana yake tiketi lazima ziuzwe, na hazikuuzwa tiketi za mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo we are not responsible for mashabiki kuingia uwanjani. Lakini pili, tulikuwa tunatafakari kwamba steward wanasema kwenye ile taarifa kwamba kama mmesoma vizuri, steward walifanya fujo, waliofanya fujo wa Nigeria. Sasa ni steward gani hao ambao walifanya fujo? Sababu Yanga haihusiki pia na steward, unaona. Kwa hiyo kuna majibu ilibidi yatoke kabla hata hiyo adhabu kwamba hao steward ni watu ni steward gani. Lakini pia kwa swala la COVID-19 ambao sema wachezaji walikuwa hawakupewa certificate, Yanga sio mtu ambaye ana produce certificate. Kwa hiyo ilibidi kama ni majibu hayo ilibidi yaulizwe katika mamlaka husika kwamba kwa nini hawakupewa certificate. Sio Yanga ambaye anatakiwa kupigwa faini katika hiyo kama kweli haikutokea hivi. Sisi tulikuwa busy na kuandaa timu yetu kuhakikisha inaingia uwanjani, ina perform na inatupatia matokeo, na ndicho tulichokifanya.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado hamjapeleka pesa hiyo ya CAF Bumbuli. Manake kwa maelezo ambayo unaeleza ni kwamba
Sijui kama umenielewa. Nimekwambia tutahoji hayo mazingira matatu ya sisi kupigwa faini, tunahusikaje kama klabu? Alafu akitupa maelezo yakituridhisha tutalipa kwamba okay, jamani, kulingana na maelezo waliotupa tumeridhika, tulipe hii faini. Kama hakuna maelezo ambayo hatujaridhisha, tutaomba mwongozo tufanye nini katika hilo, kwa sababu sio lazima tu mkate rufaa, sio lazima nini. Hapana, kuna njia ambazo tutazitumia zingine kulingana na jinsi ambavyo tutakuwa tumelipata hilo jambo. Lakini kama management au kama uongozi wa klabu ya Yanga tunayo hiyo taarifa kwa siku kadhaa, lakini ndio tumekubaliana kwamba lazima tupate majibu sahihi ya namna gani tulikuwa involved katika hizi mpaka tukawa tumepewa adhabu hii.
Kauli ya Young Africans kupitia kwa mkuu wao wa habari na mawasiliano Hassan Bumbuli. Lakini katika maelezo yake wameruka kimanga kwamba hawahusiki na swala la mashabiki kuingia uwanjani.
Mimi kuna kitu kimoja, Yusufu.
Yep.
Taarifa ya CAF kwenda TFF inasema kwamba waliwatumia barua TFF ili hiyo barua pia iwafikie Yanga ili waweze kutoa utetezi katika ile complaint ambayo imefanywa na Rivers United. Je, Yanga walipokea hiyo taarifa? Kwa sababu leo hii wameshahukumiwa, ndio wanataka kuenda kutoa utetezi, lakini kuna nafasi ya utetezi kabla ya hukumu. Nitaka nifahamu, je, waliweza kupokea hiyo barua na je, walipeleka utetezi? Lakini ukisikiliza maongezi ya Bumbuli ni kama vile hawakuwa na utetezi wowote ambao labda walipeleka, ila kwa sasa ndio wanataka kupeleka utetezi. Wakati mwanzo barua ilipokwenda ilikuwa imewapa nafasi ya wao kuleta utetezi kabla ya kupewa hukumu. Yaani mimi ningemuuliza, je, mlipokea barua kutoka TFF ya kuweza kutoa majibu yenu ya hizi complaint za Rivers United?
Wao taarifa ya kuadhibiwa wanakuambia wako nayo kwa takriban wiki moja. Na of course wao lazima ilikuwa wao wa kwanza, na wala asishangae kwa nini
Tokea tarehe 5 wanayo.
Yaani issue sio taarifa ya hukumu.
Ndio.
Taarifa ya kabla ya hukumu, kwa sababu ukisoma taarifa inaeleza kwamba walipewa nafasi ya kujitetea baada ya malalamiko ya Rivers United. Je, Yanga kwa nini wasingepeleka malalamiko kabla ya hukumu? Lakini wao wanataka kupeleka malalamiko baada ya hukumu.
Na katika hilo Mwakisu, ukipitia hii taarifa ya TFF, na nukuu kifungu hiki hapa kwamba Yanga ilipata taarifa ya malalamiko ya Rivers United pamoja na uamuzi wa CAF kupitia TFF, lakini haikujibu chochote.
Unajua kuna uzembe.
Sasa kama wanatupiana jumba bovu kati ya TFF na Yanga.
Sikiliza Mkai. Short and clear, kuna uzembe.
Ndio.
Yeah. Yaani baina yao wawili kuna uzembe mmoja hapo ambao umegharimu hiyo kiasi cha pesa milioni 11.
Hicho ni hakina maelezo mengi zaidi ya kusema kwamba ni uzembe. Kwa sababu gani nitasema ni uzembe? Nasema ni uzembe kwa sababu kulikuwa na nafasi ya kujibia yale malalamiko awali kabla ya hukumu. Sawa. Alafu sababu zenyewe hivi umezieleza sababu ambazo zimewapelekea kupata hiyo adhabu? Ni sababu ambazo zinaepukika. Sio kama umenielewa.
Yep.
Kwa sababu instructions za kutoka CAF zilikuwa zinaeleza kusiwe na mashabiki.
Yep.
Lakini wameonekana mashabiki.
Lakini Bumbuli amehoji, kwani wao ndio wanaruhusu
Yes.
Wao hawahusiki.
mashabiki?
Nikwambie kitu Mkai. Inawezekana unajua
Walinzi walionekana kuwapiga maafisa wa Rivers United. Je, Yanga wanahusika nao?
Bumbuli katoa kitu kimoja kwamba hawajauza tiketi.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hawajauza nini? Tiketi. Lakini hao tunaosema kwamba wameingia wote, tuna hakika wako kwenye panel ya uongozi wa Yanga waliokuwa wameingia siku ile. Are you sure? Na wale walioingia pale watakuwa wameingia TFF ndio wamewaingiza au ni kupitia Yanga wameingia?
Ni mashabiki.
Unaniuliza mimi, sio wale wana apply kama mashabiki kwa sababu walioingia wote wapo katika panel ya bodi ya uongozi wa Yanga.
Mwache kwanza endelee, anahoji, anahoji, ndio.
Yaani wote ni officials wa Yanga walioingia kwenye mchezo. Wapo ambao sio officials na wameingia kupitia klabu, uongo? Sio jambo la kuficha.
Sasa si ndio maana TFF.
Sasa wale ndo wana apply kama mashabiki.
Yes.
Sasa wale hawezi kuingia kwa njia ya TFF bila kupitia klabu, si ndio? Kwa hiyo ukituambia kama ukuza tiketi, okay, well and
Ndio.
Ndio maana unasikia,
fine, ukuza tiketi. Lakini hivyo haya unatuambia sasa hivi kama ukuza tiketi, mlikuwa na nafasi ya kuongelea wakati malalamiko yamekuja. Kwa nini? Umenielewa? Kwa hiyo hii haina namna nyingine yoyote ya kusema. Tunarudi kwenye uzembe. Sawa, stewards wanaweza wasihusike, Yanga wahusike na kupanga labda stewards na kila kitu. Labda mamlaka inahusika.
Wewe kwa mtazamo wako mashabiki Yanga wanahusika moja kwa moja wa kuingia uwanjani?
Mashabiki gani mkule? Hivi nyinyi mnamuelewa mkule? Mashabiki, yani taarifa inasema kwamba mashabiki walikuwepo. Mashabiki sio mpaka wawe 10,000. Rivers wanatafuta hata mmoja tu wakwambia alikuwepo shabiki.
Ndio nasema hivi, mashabiki si walikuwepo uwanjani na haikuruhusiwa.
Si ndio? Unaona nielewa?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Young Africans ndio wa kuhojiwa kuhusiana na mashabiki kuingia uwanjani, au mamlaka ya soka la Tanzania TFF ndio wanatakiwa wahojiwe kwa sababu wao wako kwa niaba ya CAF.
Bro, simple and clear. Nakueleza hivi, mimi nimekueleza kitu kimoja. Una uhakika walioingia uwanjani siku ile wote ni officials wa Yanga?
Hapana.
Na hawakuingia kupitia TFF, nitakataa mpaka kesho. Sio kwa inaonekana kuna jezi za Yanga na viongozi wa Yanga. Waliingiaje?
ndio maana Mkule nilikwambia awali, mimi ningependa ungemtafuta Clifford Mario Ndimbo ili umuulize maswali.
Mario Ndimbo.
Ule usimamizi wa ule mchezo ulikuwa uko vipi? Umeona? Kwa sababu Yanga wanakataa, wanasema
Ndimbo anatusikiliza sasa hivi.
Pokea.
kwamba hawahusiki na wale watu.
Sasa unadhani watakubali mkuu nani Mwakisu?
Atapokea.
Unajua kwa nini tunajaribu hivi? Ili tuweze kuweka vitu sawa zaidi.
Atapokea tu ngoja.
Mimi kuna vitu kwa sababu nilikuwepo uwanjani. Nitapenda nikisikia pia kwa TFF ili
Yes.
Ulikuwa uwanjani naye Mwakisu?
nilikuwepo uwanjani.
Ah, ulipata
Mimi si mwandishi bwana, kwani si
Na wewe uliingia.
ulipata accreditation ya kuingia
yeah.
Wewe nani
kama mwandishi.
Kuna vitu ningeongea.
alikuruhusu? Sasa tuanze na wewe. Wewe nani alikuruhusu kuingia uwanjani?
Mwanahabari, yani sheria na kanuni za taratibu zinaniruhusu kuingia.
Kwa huyo aliingia kwa mgongo wa TFF.
Yes, sasa si mwanahabari kashakwambia yeye mwanahabari.
Kwa mgongo wa TFF aliingia.
Kapata accreditation, maana yake alipewa accreditation ya kuingia, si ndio?
Na TFF akaingia.
Kama mwanahabari kwa sababu lazima zitolewe accreditation za wanahabari kuingia mle, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna wale wengine ambao walikuwepo na sisi jukwaa kuu wale. Mimi sijakuwepo. Kuna wale ambao wanakuaga jukwaa kuu wametulia na viongozi. Wote walikuwa ni officials wa Yanga.
Unajua Mkule,
Kabla ya kuwashukuru washirika wetu katika kivumbi cha kwanza cha soka la nyumbani, Hans, kuna kitu ambacho kinakuchanganya kidogo ama kukukanganya kidogo kuhusiana na mazungumzo haya uliyosikia hapa?
Unajua kitu ambacho kiliwatia hasira sana Rivers United ni issue ya COVID. Hii nadhani ilikuwa ni issue ya kwanza kwa sababu mara baada ya mchezo kuwa umemalizika, baadhi ya wachezaji wa Rivers United walizungumza kwamba kuna wachezaji ambao ni key players, vipimo vilionekana kwamba wana COVID, lakini